Chadema ambaye yuko serious na hii kichama na kuyasema matatizo ya Watanzania, lazima kuna madhira atakuwa ameyapitia. Nijitolea hata mimi mwenyewe mfano, mwaka 2020 nilikamatwa pamoja na baadhi ya viongozi akiwemo mwenyekiti wa jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Bashir Abdalla almaarufu Sauti, kwamba tumemfanyia fujo au tumepiga na kupasua gari la ndugu Mbatia, na kibaya zaidi tukanyimwa dhamana, tukaambia hakuna dhamana. Kwa hiyo tukapelekwa gerezani, tukakaa humo gerezani bila dhamana. Kwa hiyo ni vile hizo historia haziandikwi, lakini kama alivyosema Wenje, kila mmoja amepitia madhira mbalimbali. Lakini kutokana na ajenda yetu ya mashujaa pia, kwa yale ambayo pengine katibu wa kuyagusa, ningependa kuambia Watanzania na wananchi wa kanda ya Serengeti kwamba kanda yetu ya Serengeti inayo madhira makubwa na waathirika wakubwa ambao wamepatikana au wamepata madhira hayo kutokana na uchaguzi mbalimbali zilizopita. Na katika chaguzi zilizopita kweli ni kwamba ziko familia ambazo zimeathirika sana na chaguzi hizo. Ziko familia ukienda leo utakutana na makaburi kama sauti, kama kuna mtu anabisha anaweza kuja tukampeleka kwenye makaburi ya Watanzania ambao wamefariki wakiwa katika harakati za uchaguzi au katika kipindi kile cha uchaguzi. Kwa hiyo ziko familia ambazo zinalia, watoto ni yatima, wanawake ni wajane, wapo watu wameathirika, wamepigwa risasi kwenye miili yao. Mwaka 2008 kwenye marudio ya uchaguzi wa jimbo la Tarime, wakati huo lilikuwa ni jimbo moja, lilikuwa lijagawanyika, lilikuwa ni jimbo moja la Tarime. Watu waliumizwa sana katika uchaguzi ule, waliumizwa sana kwa sababu uchaguzi ule nchi nzima ilihamia hapa, na ni uchaguzi ambao ulifanyika baada aliyekuwa mbunge wa jimbo hili Chacha Zakayo Wangwe kufariki, kalazimika kurudia uchaguzi. Kwa mwaka 2008 watu waliumizwa sana. Kuna mwananchi walipigwa bomu, mlikuwa mnaenda kwenye chumba, hata mmefukuzwa na polisi, mnaingia kwenye chumba, polisi wanakuja kwenye hicho chumba, wanarusha mabomu humo ndani, mtatoka wenyewe kwa sababu ya ule moshi ambao unakuwa una madhara. Kuna mwananchi alipigwa bomu, bomu likaenda likadondoka kwenye jicho, na baada ya kudondoka kwenye jicho liling'oka na jicho lake. Huyu mwananchi yuko hapa Tarime, anaishi maisha magumu sana. Tulijaribu kumsaidia, anafanya kazi ya kusukuma tu troli hapa. Ana jicho moja mpaka leo tunavyozungumza, ana jicho moja. Alizaliwa na macho yake mawili, lakini kwa sababu ya uchaguzi leo ana jicho hili, ana jicho moja. Kama kuna mtu anabisha, anaweza kuja hapa akamuona. Ni maarufu hapa kwa sababu hilo jicho limeondoka kwa sababu ya uchaguzi. Wanaita Chongo, Chongo wa Chadema. Yuko hapa, aling'olewa macho, aling'olewa jicho kwenye uchaguzi wa 2008. Kwa hiyo kuna madhara makubwa ambayo mpaka sisi tunafika hatua ya kusema tunataka reform, ni kwa sababu ya madhara makubwa haya ambayo Watanzania wamekuwa wanayapata wakati wa uchaguzi, kwamba tumefika mahali uchaguzi unakuwa ni vita. Kwa hiyo huwezi kushinda kama huna watu uliowaandaa wakafanye wakakuhami. Lakini mwaka 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa watu wetu walikamatwa. Uchaguzi ule wa serikali za mitaa watu wetu walikamatwa wakawekewa kesi ya uhujumu uchumi. Ilikuwa ni vurugu tu pengine zimetokea, lakini polisi kwa kuwa unakuta na wenyewe wameelekezwa pengine kuhakikisha wanaidhibiti Chadema. Kwa hiyo 2019 watu wetu walikamatwa wakawekewa kesi ya uhujumu uchumi, wakiwemo kina Mrimi Zablon, kina Nyangoko Paulo, waliwekewa kesi ya uhujumu uchumi, waliwekewa kesi ya uhujumu uchumi waliwekewa kesi ya uhujumu uchumi mwaka 2019 kama ambavyo tumenani. Lakini mwaka 2020 kama ambavyo ameeleza nafikiri katibu wa kanda, polisi walivamia ngome. Mnaweza kuona tunazungumzia mashujaa ni wengi. Polisi walivamia ngome ya mgombea ambapo ilikuwa wakitoka kwenye kampeni watu wanaenda kupewa briefing, kuna nini kimeendelea kata fulani, nini mapungufu ni nini. Polisi wakiongozwa na OCCID walienda kwenye ngome ya mgombea, kwanza wakafanya uhalifu, yani polisi wenyewe wakafanya uhalifu, wakaharibu haribu spika zile za matangazo, wakaziharibu haribu. Lakini baada ya kuziharibu haribu wakakamata watu 12. Wakakamata watu 12. Baada ya kuwakamata watu 12, wakawaenda wakawafungulia kesi ya mrobali. Wamewakamata ngomeni, wanafanya tathmini, wakaenda wakawekea mrobali, wakawapeleka Musoma huko, wakafungua kesi hizo, wakawekea kesi mbaya hizo. Walikuwa watu 12. Walikuwa watu 12. Kwa hiyo kama ambavyo amezungumza katibu wangu, madhara na mashujaa ni wengi. Pale Bunda mwaka 2015 walikamatwa wasaidizi wa mgombea watu 13, wakapelekwa gerezani, wakaandikiwa kesi ya unyang'anyi. Yaani unawakamata watu kwenye ngome, unaenda na polisi usiku, unawakamata watu kwenye ngome ya mgombea, ukitoka hapo unaenda kuwafungulia kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Haya mambo ni vizuri tuyazungumze ili Watanzania wasifikiri sisi tunadai no reform no election kwamba hatujafanya tafiti, hatuna sababu ya kudai hivyo vitu, lakini sababu hizi hapa ambazo tunawaeleza na Watanzania uzuri wanajua. Pale Rorya 2024, pale Rorya 2024 wao wenyewe hawa wasimamizi na serikali na CCM walijisikia kutangaza kijiji kimoja kwamba Chadema imekishinda. Wao walijisikia kijiji kile kijiji cha Miningo, kata ya Nyahogo, walijisikia kwa sababu hakukuwa na uchaguzi.
Kwa walikuwa wanajisikia wakupe kijiji gani, wanakutangaza. Sasa walipojisikia pale Rorya kutangaza hicho kijiji cha Miningo kata ya Nyahogo, yule aliyetangazwa wa Chadema alipoenda kuapa, sio kwenda kuapa, alipoenda kuapa kwa sababu ametangazwa, alipofika pale sehemu ya kuapa alikamatwa, akakamatwa akapelekwa kituo cha polisi. Wakachukua mtu mwingine wakaenda kumwapisha kuwa mwenyekiti wa kile kijiji ambaye hakutangazwa kuwa ameshinda. Hii ni habari ya mwaka jana 2024. Mnajua uchaguzi umefanyika mwezi wa ngapi? Yaani ni kama mwaka huu tu, kwa sababu ilikuwa ni juzi tu mwezi wa 11. Pale Nyamongo mwaka jana walijisikia wao wenyewe kumtangaza mwenyekiti mmoja wa kitongoji wa Chadema kwamba ameshinda, anaitwa Magutu Sasi, na huyu wa Nyahongo anaitwa Richard Ndege, aliyeshinda huyu wa Rorya anaitwa Richard Ndege. Huyu wa Nyamongo yeye anaitwa Magutu Sasi. Walimtangaza yeye, ana mpaka karatasi ya matokeo ipo, ana kura 300 plus. Wa CCM ana kura 162. Huyu wa Chadema alipoenda kuapa pale Nyamwaga, wa Chadema alipoenda kuapa pale Nyamwaga akakamatwa na polisi, wakamweka kituo cha polisi mpaka jioni. Walipomaliza kuapa wakamwachia, wakamwambia aende. Na anayehudumia kile kitongoji mpaka sasa ni mgombea wa CCM ambaye walimwapisha, aliyeshindwa, aliyepata kura 162 kwa 300 na kitu.